Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Amri Kiemba, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Hivi karibuni klabu ya Azam kupitia afisa habari wake Zaka Zakazi imetangaza kwamba mshambuliaji wao Prince Dube amepeleka maombi ya kutaka kuvunja mkataba, na wao wakatoa vigezo vyao ambavyo ni timu ambayo inamtaka ipeleke maombi rasmi na hela ya kuvunja mkataba ni milioni 700. Umesikia hilo jambo na nini maoni yako?
Nadhani nimeisikia, limetolewa taarifa rasmi, kwa hiyo na mimi nimeisikia kama ambavyo Watanzania wengine wamesikia. Mimi nimelichukua kwenye mlengo chanya, kwa maana kwamba ni wakati sasa ambao wachezaji wanaweza kuanza na wao kuhisi kama mtu anajisikia anataka kumove kwenda sehemu nyingine, anaweza kupeleka maombi na wakakaa chini wakayajadili. Jambo hili lilikuwa gumu sana. Nakumbuka msimu uliopita kulikuwa kuna vuta nikuvute ya jambo la Feisal. Bahati nzuri likaisha, watu wengi walikuwa kwa sababu lilikuwa ni jambo geni, lilikuwa linaonekana kama ni jambo ambalo haliwezekani. Wengine wakawa wanaenda mbali wanasema mkataba hauvunjiki. Sisi wachache tukawa tunasema hakuna mkataba usiovunjika isipokuwa una taratibu zake ambazo zinapaswa kufuatwa, na kama zikifuatwa basi hakuna namna ambayo utamzuia mtu. Hakuna mtumwa ambaye kwamba hawezi kutoka. Nyakati za utumwa ukiwa chini ya mtu basi uko kwa mtu yule mpaka mwenyewe ataporidhika na kuamua kukuuza kwa mtu mwingine ama kukuachia kuwa huru. Lakini mkataba ni makubaliano. Tunaposhindwana pia tunakaa mezani kwamba bana, hii imeshindikana, tunavunja. Tukishindwa sisi tunaenda vyombo vya juu zaidi ambavyo vinaweza kusimamia kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake. Kwa kwangu mimi nimechukulia ni ukuaji wa mpira wetu. Unaanza kupokea maswali magumu ambayo baadhi watu hawapendi kuyasikia, lakini kadri yanavyotokea yanapatiwa ufumbuzi, kunakuwa kuna reference ya matukio kama vile kesi mahakamani. Kuna kesi ikija watu tu hawahangaiki, wanafikiri wanachukua kumbukumbu ya kesi kama hii ilishakuwepo mwaka fulani na hukumu yake ilikuwa hivi, kwa wanachukua kama marejeo kuweza kuishughulikia. Kwa Dube kutaka kuondoka sio jambo baya, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo alotaka kusaini Azam na amefikia kipindi anaona tena hawezi kuendelea kuishi. Mimi nachukuliaga maisha ya mchezaji kama mtu wa kawaida tu. Kuna wafanyakazi wengi kwenye maeneo yao ya kazi wanafikiaga wanasema mimi sitaki kazi tena hapa. Yaani sina ile energy ya kufanya kazi hapa. Yaani kwa nitakuwa tu ni kama mfanyakazi hewa ambaye sifurahii mazingira ya kazi, lakini pia siwezi kujitoa kwa taasisi kupata asilimia zile ambazo inaweza kuzipata kutoka kwangu. Kwa sababu mwisho wa siku ni jambo la kihisia zaidi, ndio ambalo huwa linachukua nafasi. Unawezekana ukawa sehemu unapata kila kitu, lakini kama mwanadamu kuna baadhi ya vitu unavikosa ambao uko nao wanahisi sio vya muhimu, lakini kwako wewe bado vikawa vinakusumbua kwenye eneo lako la ubongo. Kwa mimi nadhani kwa tukio hili tuliangalie sasa wanawezaje kuliendea. Milioni 700 ni vitu ambavyo huwa vinawekwa tu kwenye mikataba kwa ajili ya kufanya jambo lisiwe jepesi. Unajua mwisho wa siku jambo likiwa jepesi sana, watu watakuwa kila wakati wanaliendea kwa kushawishiwa na watu wengine, na sio kwamba tu kuna labda kuna kitu kinawafanya. Wakati mwingine ushawishi tu huwa unapelekea mtu kuhisi kwamba anataka kuondoka. Kwa hiyo ukiwa na ugumu ni mpaka mtu iwe jambo limeshindikana kabisa, kwa sababu kwa jambo kama hili ulitegemea kama lingetokea wakati wa dirisha dogo, na sasa hivi hakuna dirisha tena la kusajiliwa isipokuwa tu mtu anataka mazungumzo yaende. Na inawezekana kama klabu itakataa wakati kesi inashughulikiwa na vyombo vingine, ikaendelea mpaka msimu mzima mchezaji huu unaisha asicheze tena. Lakini kama linashughulikiwa kwa njia ambazo ni kila mtu anaziona ni chanya, anaweza kuendelea kuwa anafanya kazi huku jambo likishughulikiwa mpaka litakapoisha. Kwa hiyo mimi naona ni maswali kwenye mpira wetu na tunapaswa kuendelea kuyakabili maswali kadri ambavyo inaenda kwa njia ile ya njia ya uweledi, kwa maana kiweledi na sio kwa ajili ya kumkomoa mtu.
Ikifika kwenye kukomoana inakuwa tena hatukui, kwa sababu mwisho wa siku tunakataa mabadiliko ambayo yanakuja. Mwanzo ilikuwa vilabu ndo vinaweza vikafikiria vikasema sasa hizi hatumuhitaji Kiemba. Tunafanyaje? Tunamuita mezani, tunavunja mkataba. Kiemba hataki, lakini sisi tunamuondoa kwenye nani za usajili, kwa hata kuwepo tu hapa, lakini hatuwezi kumtumia kokote, tutaendelea kumlipa. Sisi anataka kulipwa. Kwa sasa hivi ni kwa mchezaji. Nyakati hizo wakati wachezaji wanafanyiwa hivyo, vilabu vilikuwa vinaonekana vina haki. Sasa hivi ni wachezaji ndio ambao nao wanajihisi, mimi sasa hivi siwezi kukaa sehemu hii, anataka kuondoka. Kwa wenzetu wameshakutana sana na changamoto hizo, na wakati mwingine wamekuwa wakiwaambia wachezaji kaa umalize mkataba wako, sisi tutakuachia uondoke. Lakini wakati mwingine vilabu vinaona ni hasara, mchezaji amalize mkataba, basi acha tumalizane naye na sisi turudishe kiasi cha hela ambacho tulikiwekeza kwake. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo chanya na halipaswi kuchukuliwa kwenye milengo hasi kwamba oh, sijui nani kamshawishi, sijui anataka kwenda wapi na vitu kama hivyo, kama ambavyo lilichukuliwa jambo la Feisal. Nadhani ile liwe kama somo kwetu kwa namna ambavyo sasa hivi kuna utandawazi, watu wajaribu kutumia lile swala la Feisal kama case study ya kesi zingine nyingi za wachezaji. Umeona Bruno ameondoka Singida. Kwa nini? Kwa sababu imeonekana kama klabu, ukiangalia ule waraka wake ni kwamba klabu ndio ilikuwa ya kwanza kushindwa kutekeleza yale. Kwa hiyo wakafikia makubaliano akaondoka. Kwa hata hili ni jambo ambalo linawezekana, na mimi bahati nzuri siwaoni Azam kwenye hiyo engo ya kuanza kukomoana na wachezaji, kwa sababu bado wamekuwa wachezaji wengi wameshaondoka hapo. Walikuwa kuna mimili kama kina John Bocco, kina Aishi waliondoka wakiwa huru kabisa, wakaenda kucheza timu zingine. Shua ameondoka, mkataba hujaisha, lakini kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wao wameshavipitia na sioni kama hili kwao ni kubwa sana, labda kama nia itakuwa ni kuanza kukomoana kwa namna moja au nyingine, lakini kama nia ni kufanya kitu kwa weledi, nadhani wataweka vile vipengele ambavyo wao wanavitaka na mchezaji akitimiza watamwachia aondoke.
Hii inaonekana ni mara ya pili tumeona kwa Feisal na sasa hivi kwa nadhani jambo hili la wachezaji kuanza kutaka kuvunja mikataba linaweza lina athari chanya kwa soka letu au itakuwa ni kitu kibaya?
Mimi nadhani ndio maana hata kwenye mkataba wakati wanaingia kuna kipengele cha kuvunja. Yaani ikiwa wewe utataka kuvunja mkataba unapaswa kufuata 1 2 3. Kile kipengele hakipo pale kwa bahati mbaya. Kipo pale kwa maana kwamba sisi ni wanadamu, tutaishi. Kuna wakati unafika hauoni tena hiyo energy ya kufanya kazi. Umeona leo Klopp amewaambia kabisa Liverpool mkiisha msimu yeye anataka kuondoka. Na si kwamba mkataba wake umeisha, lakini kwa nini Liverpool waseme bana wewe utakaa hapa mpaka umalize mkataba? Unataka sisi turudishe huko tulikotoka? Hapana, wanaangalia wanasema kama mtu hana energy ya kufanya kazi, anawezekana hapa katufikisha vipi huko ambako tunaenda. Kwa hiyo hata hapo kwa mchezaji nadhani kwa watu ambao ni weledi sasa hivi wataanza kuangalia namna gani wanaweza wakaishi bila mchezaji huyo ambaye anaomba kuondoka, na kuanza kuwalishughulikia swala lake kwa njia ya weledi lisiathiri tena ile performance ya timu, kwa sababu kukishakuwa na migongano hiyo inaweza ikaingia kwenye timu na ikaathiri. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo alipaswa kuchukuliwa kibinafsi zaidi. Napaswa watu pia kuvaa viatu vya wakati mwingine unajua kwa wachezaji, inapokuja swala la wachezaji watu wengi huwa hawahisi kama wale nao ni binadamu, wanaweza wakawa na wanakuwa na fikra lakini wana hisia pia. Kwa hiyo linapokuja swala la mchezaji jambo, wakati mwingine hebu vaa viatu. Fikiria wewe ni mara ngapi kwenye eneo lako la kazi umeshawahi kuomba kuondoka bila kujali una mkataba wa muda gani na kazi za watu ngapi zitasimama kama wewe utakosekana ofisini. Lakini umeona kuondoka na ukaamua kwenda kuanza maisha kwenye ofisi nyingine. Ukihisi tu kama labda pale watu hawajali kile unachokifanya, au wewe umekuwa kila wakati uko victim pindi mambo yanapokuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kibinadamu ambalo kila mtu linaweza likamtokea kwa nafasi yake yote. Kwa hiyo mimi nakuwaga wa kwanza sana kumuelewa mchezaji, kwa sababu huwa kuna vitu vingi sana kwenye timu mbali na vile ambavyo vinaonekana kwa nje. Kwa sababu vipo hivyo vingi, inawezekana kimoja kati ya hivyo vimekuwa sababu ya yeye kuto Kufikiria tena kuendelea kuichezea club. Na huwa sio jambo baya. Yaani mtu ambaye anawaeleza ukweli ndio mnapaswa kumfurahia, kwa sababu kuna watu mnao wengi ambao hawajisikii kufanya chochote na nyie, lakini kwa sababu mnawalipa na mambo yao yanaenda, wanaendelea kukaa sehemu hiyo.
Moja ya timu ambazo zinatajwa kumtaka Prince Dube ni Yanga. Unadhani Yanga wanataka kulipa kisasi cha Feisal au wana uhitaji wa Prince Dube?
Kama ni kweli kuna ulazima wa Yanga kuwa sehemu ya timu ambazo zinamhitaji, kwa aina ya mshambuliaji wa Dube, ukiwa kama kiongozi wa timu ama kocha ungehitaji kuwa naye kwenye timu yako. Ni mchezaji ambaye ameshakaa kwenye ligi, kama anakuwa yuko fiti ana uwezo wa kukupa goli 10 plus kwenye kila msimu. Goli 10 zinaweza kukusaidia kuwa bingwa kwenye mashindano ambayo unashindana kama mchezaji atakupatia. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja ambalo anaweza akacheza timu hizi ambazo za kwetu zinashiriki michuano ya Afrika na akatoa mchango. Kwa hiyo siwezi kushangaa kusikia Simba, Yanga nao wanahitaji huduma ya Dube pindi ambapo ataachana na Azam. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Yanga kama timu ambayo inataka kushindana kwenye michuano ya ndani na nje, huwezi kushangaa ukisikia inamhitaji. Lakini pia inawezekana minong'ono hii ni kwa sababu tayari Feisal yuko Azam. Kwa hiyo watu wakawa wanahisi labda ni sehemu ya kisasi. Mimi sihisi kama kisasi, ila naona kama ni mchezaji ambaye atakuwa yuko huru, basi Yanga sio vibaya na Yanga nao kuhitaji huduma yake kwa sababu ni mshambuliaji mzuri.
Simba na Yanga, wapi unaona Dube anafaa yeye kama mshambuliaji ambao umemwona kwa muda mrefu katika soka la Tanzania, wapi anaenda atafiti vizuri?
Mshambuliaji ni namna ambavyo timu itakuwa inamtumia. Dube ni mshambuliaji ambaye ni mmaliziaji, lakini pia ni solo, anaweza kufanya kitu chake mwenyewe na akakimalizia kwa kumalizia, kwa maana kwa kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani timu zote mbili kwa sasa hivi hazijakuwa na mshambuliaji ambaye ni tegemezi, yani kwa maono hakika wa mchezaji huyo mmoja kucheza mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo unaona nafasi timu zote mbili nafasi iko wazi kwa Dube kwenda kucheza, sababu bado hawana mshambuliaji ambaye unaweza ukamuona kwenye listi ya timu kwa michezo 5 mfululizo. Kuna mabadiliko mengi. Kwa hiyo ni kwamba sehemu hiyo iko wazi kwa mtu yote ambaye atakuja na kufiti kwenye eneo na kuchukua.
Na akiondoka Azam ni pengo au kocha tayari ashaandaa plani yake unavyoona ya kucheza bila Prince Dube?
Mara nyingi amekuwa hayupo kwenye kikosi na timu imecheza na kupata matokeo ya ushindi, lakini hauwezi kuondoa kile ambacho amekuwa akiongeza kwenye timu. Kwa hiyo kitakosekana automatically kwenye timu kama hayupo. Kwa hiyo litakuwa ni pengo kwa sababu Dube hayupo, lakini timu itaendelea kucheza na kupata matokeo.